Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ninazidi kuchukua nafasi hii, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu, kuendelea kuwakaribisha kwenye kipindi chetu Amka na Bwana au Anza na Bwana kwenye maisha yako ya kila siku yanayounganisha maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Katika kipindi hiki bado tunaendelea kutafakari ndani ya siku ambazo Yesu aliishi 40 kabla hajapaa kwenda mbinguni. Tunaona tuendelee kukumbushana mambo ambayo yalitokea tangu Yesu Kristo amepata changamoto, amepata shida, amepata adha za aina mbalimbali. Ndugu wapendwa, mliopata neema ya kunifuatilia hatua kwa hatua kipindi kilichopita, niliongea na ninyi habari za mambo 7 ya muhimu ambayo Yesu aliyatamka au aliyaongea na kuyasema pale msalabani kabla hajakata roho. Sasa leo nataka niongee na wewe tena habari inayohusu kabla ya Yesu kufufuka. Kuna mambo yaliyotokea kwenye maisha ya wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ani kabla Yesu hajafufuka, kipindi ambacho amekamatwa, akaingia kwenye mateso, akapita kwenye adha, akapita kwenye mahangaiko, akambebesha msalaba, kuna mambo yaliyotokea kwa wanafunzi wa Yesu ambayo wewe na mimi tunahitaji tuyaelewe, yanaweza yakatusaidia kwenye wokovu wetu. Jambo la kwanza kabisa ambalo lilitokea kwa wanafunzi wa Yesu waliokubali kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, waliokubali kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, walipoona Yesu Kristo amekamatwa na akakubali kuteswa, akakubali kuziakiwa, akakubali kupigwa mijaledi, akakubali kumfanya chochote kile ambacho wale watu walichokifanya, na Yesu hakufanya jambo lolote la kutaka kujigeuza au kutoweka. Maana wanafunzi wa Yesu walimjua kwamba Yesu ana uwezo huo. Ndio maana hata walipokuja kumkamata hawa watu waliomuundia na kumsingizia kwamba Yesu ni mkosaji, wanafunzi hawakuwa na hofu, hawakuwa na wasiwasi, kwa sababu walitembea na Yesu na walimuelewa Yesu vizuri kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya chochote. Lakini walipomuona Yesu hajafanya jambo lolote, maandiko yanatuthibitishia kwamba wanafunzi wa Yesu walikata tamaa kwenye kumfuata Yesu Kristo. Walipoona Yesu hajafanya kitu chochote, walikata tamaa. Tunaposema kukata tamaa, maana yake walivunjika mioyo, mioyo yao ilivunjika, mioyo yao ilirudi nyuma, haikuwa tena na nguvu, kwa sababu kile walichokuwa wanakitegemea Yesu akifanye kwa wale maadui walioinuka juu ya Yesu, Yesu hakuweza kufanya, hakuweza kutenda chochote. Kwa wanafunzi walipoona hivyo wakakata tamaa, maana yake wakavunjika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, kawaida awe ni mwanamke aliyeolewa, awe ni mwanaume aliye na mke, wawe ni watoto, inapofikia wakapata changamoto kwenye maisha yao, wakapata changamoto kwenye ndoa yao, kama ni mke na mume, inafikia hatua wakiona mambo hayawezi kubadilika, lazima watakata tamaa. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu nao walikata tamaa, mioyo yao ikavunjika, mioyo yao ikawa dhaifu, ikawa regerege, ikawa haina chochote inachoweza kufanya. Maana ni kwa nini mioyo yao ilikufa? Haikuwa tena na matumaini, kwa sababu walikusudia Yesu ana uwezo wa kufanya jambo lolote kwa wale waliomuinukia. Lakini ndugu mpendwa, haikuwa hivyo. Wanafunzi walivunjika mioyo yao, wakaendelea kuchoka, wakachoka, wakaona tena Yesu hana msaada juu yao, hana chochote, hana uwezo, hana nguvu wa kufanya jambo lolote, kufanya kitu chochote. Ndugu wapendwa, kama wewe na mimi tunavyopita kwenye changamoto, kwenye wokovu huu tulionao, kwenye huduma hii tulionayo, kuna mahali tunapita kwenye mapito, kuna mahali tunapita kwenye changamoto, kuna mahali wenzetu tunaofanya nao kazi wanatupitisha kwenye changamoto, wanatupitisha kwenye vita, vita vinainuka juu yetu. Kwa hiyo wanafunzi walipokuwa na Yesu, walipoona vita vimeinuka kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo hakufanya jambo lolote kwenye kipindi kile ambacho amekamatwa, wanafunzi wa Yesu walimtumainia Yesu, lakini wanamuona Yesu hafanyi kitu chochote. Wanamuona Yesu anazidi kulia tu, machozi yanatoka. Mwisho wake wanafunzi wakakata tamaa, wanafunzi wakachoka, wanafunzi wakawa hawana nguvu, hawana uwezo wa kusonga tena mbele, maana yule ambaye aliyekuwa akiwafanya wanatembea pamoja naye, aliyekuwa anatenda miujiza, anatenda ishara, anatenda uponyaji, sasa yuko kwenye mikono ya watu wabaya na wanamfanya chochote wanachotaka. Wakampiga mijeledi, lakini Yesu hakufanya chochote. Wanafunzi wa Yesu wakakata tamaa, maana yake wakavunjika mioyo yao. Huwa kuna hasara kubwa unapokuwa unafanya jambo alafu hauone matokeo, hauone faida ya kile jambo unachokifanya. Kama wewe sio mvumilivu, utakata tamaa, na hususani yule kiongozi anayewaongoza, aliyekuwa anawapa matumaini, aliyekuwa anawaimarisha, aliyekuwa anawafundisha kuwapa ujasiri, wanamuona sasa afanyi kile alichokuwa akikifanya. Wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu analisha watu vyakula, anaomba vyakula vinajidhihirisha, vinajifunua, analaani miti, lakini wanamuona Yesu hakufanya jambo lolote. Wanafunzi wakakata tamaa. Ndugu mpendwa, nataka nikuambie kuna kipindi lazima utakutana na changamoto za aina mbalimbali, Hata kama unamwamini Yesu Kristo utakata tamaa, maana utaona ukuu wa Yesu unajidhihirisha, unajifunua katika hali yako ya kibinadamu. Na naendelea kusema sio kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe na atende. Mungu anatenda. Uweze ukamlazimisha Mungu kutenda. Mungu ndiye anayeamua kutenda. Wanafunzi walitaka kuona Yesu atende, lakini Yesu akakutenda, na Yesu kutokutenda kukawafanya wanafunzi wa Yesu kukata tamaa, mioyo yao kuvunjika. Kama wewe unavyoweza kuvunjika, unavyoweza kukata tamaa, unavyoweza kuchoka, usiendelee mbele, usihubiri Injili. Ni kusii ndugu mpendwa, katika wokovu wako ulionao, katika huduma yako ulionayo, katika nafasi yako yote ulionayo, inawezekana unakutana na changamoto, unakutana na vipingamizi vya wakubwa wako, viongozi wako, wenzako, marafiki zako, lakini usikate tamaa, usivunjike mioyo. Wengine wamekata tamaa hata ya kusafiri kwenda kwa Baba mbinguni, ambavyo ametuahidi atakuja kutu